Sawa, mchezo umemalizika, timu yako umeionaje ubora wake, lakini pia wewe kama mshabiki upo kwenye hali gani kwa huu mchezo ambao umeutazama na ulikuwa ni mchezo pia wa aina gani?
Mchezo ulikuwa mzuri, ilionekana mipango ya mwalimu hususan kipindi cha pili, Simba hawakuwa na target kwamba tucheze tukatafute labda idadi ya magoli. Walicheza kama kufanya mazoezi, kwa sababu walijua kwamba wamewazidi kwenye physical, wamewazidi kwenye nguvu, wamewazidi kwenye akili. Na mpira hasa kipindi cha pili, Simba walitumia akili nyingi zaidi kuliko kutumia nguvu ama kuforce. Kwa sababu plani ya hawa Jamhuri ilionekana toka mpira unaanza mpaka unakwisha. Wao walikuja na mambo matatu. Jambo la kwanza walikuwa wao kuhakikisha kwamba wanazuia kwa dakika zote 90 ili wasifungwe. Lakini jambo la pili vile vile walikuwa wao kuwapunguza nguvu Simba kwa kutumia foul, yani wafanye rafu ili kuwatisha na kuwapa woga. Na jambo la tatu walitaka kutumia mfumo wa counter attack ambao walikuwa hawana uwezo. Jinsi muda ulivyokuwa unakwenda, energy yao ilikuwa inapungua na walikuwa wanaonekana wanazidi kuchoka. Kwa hivyo pamoja na kwamba Simba hawakutaka kucheza mpira wa kutumia pressure na nguvu, lakini pia nafasi chache walizopata vile vile walikuwa na uwezo wa kuzitumia kufunga. Kitu muhimu, tathmini ya ujumla, Simba vile vile wakae chini wachezaji, zile nafasi wanapozipata wao wanazitumia, kwa sababu timu kama hii ambayo mimi naweza kusema ni timu ambayo kwa Simba ni dhaifu. Sasa kama wameshindwa kuzitumia nafasi, ina maana ukipata mtu mwenye experience zaidi na mwenye uwezo inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo wakae chini walitatua hilo tatizo kwamba wanapopata nafasi chache kama hivi wanatumia, at least wawapige 3 4, ni hayo tu. Lakini timu sio mbaya na plani ya mwalimu haikuwa kwenye pressure tofauti na michezo mingine. Kwa hivyo Simba wamecheza vizuri kulingana na timu waliocheza nayo, matokeo yamepatikana. Muhimu haijalishi kwamba kacheza na nani, ametokaje, muhimu ni ushindi. Tuangalie mechi ijayo.
Lakini umeridhika moyoni kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Jamhuri?
Kwa jinsi plani waliokuja nayo Jamhuri, mimi nimeridhika kwa 100%. Pengine labda tungetaka Simba watumie nguvu zaidi, wacheze tofauti na tunavyotaka. Pengine leo tungeokota hata majeruhi watatu hata wanne, baadaye ingekuja kutucost. Kwa sababu kwa mchezo waliocheza nimeridhika jinsi nilivyowaona Jamhuri walichokuwa wamezamiria na wakikifanya, kwa hilo sina wasi.
Jamhuri unawapongeza kwa engo ipi? Kwa namna ambavyo wamekubana, wewe ambaye ni klabu kubwa umesema mwenyewe, umekiri kwamba wewe ni unamchukulia kama dhaifu. Unawapongeza kwa kipi kwa namna ambavyo wamekuacha na ushindi?
Kuwapongeza Jamhuri kitu kimoja tu, kwamba mfumo wao wa kuzuia kwa wao umiliki, hawakupata aibu, wamefungwa goli moja. Ni hicho tu, hakuna chengine.
Okay, tuzungumze sasa, unakwenda kukutana na Singida ambaye mara ya kwanza umekutana ni kama mkasumbuana kidogo. Singida unakwenda kumpokea akiwa kwa design gani wewe kama shabiki, na unamuona akiwa ni Singida yupi sasa?
Kwa Singida sina pressure, sina hofu, kwa sababu si mara ya kwanza kukutana naye. Kwa hivyo sana sana watakuja, watataka kulipiza kisasi, lakini mwisho wa siku tutachukua ushindi na mpira utakuwa tofauti na huu, utakuwa mzuri na mechi itakuwa ngumu, lakini mwisho wa siku mkubwa ni mkubwa na tutaondoka na matokeo, tutaingia fainali.
Imani yako ni kombe litabebwa.
Na uhakika kwamba kombe tuna nafasi kubwa kulibeba.
Unatoa salamu zipi sasa kwa ambao tayari washapanda boti na kurudi nyumbani? Hapa nazungumzia Young Africans lakini pia Azam FC.
Kurudi wajipange, nafasi bado wanayo, waangalie mwakani.
Hauna ujumbe mwingine wa kuwapatia?
Sina mwingine.
Maana wengi walikuwa wakiwasema wanawahitaji, wanawataka Simba, lakini mwisho wa siku wameondoka.
Wametukimbia. Wametukimbia. Huo ndio ujumbe tu, wametukimbia.
Sina ujumbe mwingine wa kuwapa.
Asante.
Yaani wametukimbia.
Asante.
Sawa.
Wameseparate.
Yaani wameaga mashindano.
Wameseparate. Mimi baba paka nalia, nalia kweli kweli rafiki yangu. Kwa sababu mimi lengo langu yule chula. Mimi nataka kwa chula. Mimi nataka nimpeleke chula yule, nimchukue nimpakue.
Wewe sasa maana
Chula, chula si utopolo. Chula ni utopolo. Utopolo kasepa. Mimi mpaka nalia. Bana yule chula yule. Mimi chula akapata boti la saa 2 ya asubuhi. Kwa hiyo akimbia.
Katukimbia.
Mimi lengo langu ni kwa nataka chula nimpakue.
mwagiza Singida sasa kakunyooshe.
Yule si Singida si mtoto wake, nitampakua Singida vile vile. Sababu Singida mtoto wa utopolo, Singida amekuja hapa, utopolo ndo mtoto wao, lakini nitampakua.
Kwa ile Singida ile ulivyoiona, hivi umeona mchezo ule?
Singida kuna wazee, kuna wazee, kuna Kaseke, Kuna yule nani yule nani si nani yule nani yule babu Onyango.
Mwambie game iliyopita alifanyaje?
Sema sigamna chochote. Amna kitu, wazee tu. Azam leo wamebugi.
Lakini Azam angekunyosha yeye. Maana Azam wani kiboko yako yule.
Azam mimi mwanangu, sababu Azam mimi mwanangu. Mimi namnyosha hapa Zanzibar Azam. Namnyosha. Hey, lakini mimi akili yangu yote yule chula utopolo.
Sawa, tuzungumze sasa huko mbeleni. Wewe unajiona kwenye nafasi ipi kwa sababu umeenda tayari hatua nyingine?
Mimi nachukua. La hili ay. Nachukua nachukua kama upepo. Kama karatasi. Amini Mungu, nakwambia leo hii nachukua kama upepo.
Bwana, hebu angalia kwanza kikosi kilichocheza Simba full mkoko. Yaani watu wote wamejaa mle, hakuna ambaye alikuwa hayupo. Lakini mnaondoka na goli moja ndugu yangu.
Ndio mpira. Ushindi ushindi tu.
Hapo dhidi ya KM.
Sikiliza, moja moja nguruwe baba linauma. Cha nguruwe. Cha nguruwe kinauma shehe wangu. Sio kukaza, ushindi ushindi tu. Muhimu ni pointi.
Lakini umewaonaje KM kwanza kwa namna ambavyo wamekukazia mpaka dakika ya mwisho unaondoka na goli moja?
Bahati tu, wana bahati tu, wana Mungu tu, hana lolote. Wana Mungu tu. Chanifahamu? Wana Mungu lakini wala hana lolote. Amini Mungu. Mimi lengo langu kubwa sana kwa yule chula, yule chula jangwani yule. Chula jangwani, chula akimbia.
Utakutana naye bado, si bado kuna ligi ya NBC bado utakutana naye.
Fuata chula alichungulia, kaona hii Simba hii akajilei kaseparate, lakini mimi lengo langu yule chula kwa kuna mfuata kwa bongo namfuata.
Walikuwa wanasema kama mnamhitaji mwandae mechi ya kirafiki, mjipime kwanza kidogo.
Hata kesho waje. Hata kesho waombe waje. Waambie waje. Mimi nitatoa hela boti waje na walipia. Waambie waje.
Kuandika kuna shida,
Waambie waje. Alisema Ally Kamwe kwamba achukua. Waambie waje chula wenu. Sio na hasira. Wale goli zao za mchongo zile wasijisifu wana lolote.
Washafika nyumbani bwana, wao washafika tayari.
Mimi kesho nakupa nauli waje.
Sawa bwana, tuzungumzie kiungo mpya, umemwonaje kwanza ubora wake? Kwa sababu alivyoingia tumesikia uwanja makofi mengi ameyafanya mlioyapiga makofi.
Nani? Nani?
Abakar Sabu.
Yule ni mzuri wa kawaida. Yule ni mzuri wa kawaida. Lakini mimi akili yangu yote sifichi, mimi akili yangu yote yule chula utopoloni. Leo mpaka nimelia, leo nimelia usiku kucha. Chula kwa nini hapa boti la saa 2 kakimbia? Bana wewe bana, hebu niache bwana. Hebu niache bwana. Na hapa ipo, na hapa ipo. Na hapa ipo. Na hapa ipo.
Hebu lia bwana kidogo bwana.
Wewe bwana, hebu niache bwana. Nilie nini? Mimi nimelia uchungu. Kakimbia chula. Kasila. Sasa kwa nini alikimbie? Wanasemaje oh?
Shindwa, akashindwa. Sio kwamba ukimbia akashindwa.
Juzi mechi ile kwamba meka vijana, si ndio? Vijana, si ndio? Wakashinda. Juzi jana wote oh, under 20 sio Yanga. Ile sio Yanga ile.
Wameshindwa tu, wamepambana lakini wamefungwa.
Wamesema ile sio Yanga. Kwa basi ile Yanga Queen. Yanga Queen basi. Ile Yanga Queen. Ile Yanga Queen. Sikiliza. Kwa basi ile fanya Yanga Queen.
Sawa, sisi hatujasema ndio umesema.
Wanasema wao ile sio Yanga, basi Yanga Queen.
Sawa. Mtakutana nao.
Mimi naona huko.
Haya bwana, shukrani.
Iwe Manungwe wapi naona huko.